Wapiganaji wa kundi la Hamas wameanza kuwaachia mateka wa Israel waliokuwa wanashikiliwa eneo la Gaza. Mateka wa kwanza ameshakabidhiwa kwa maofisa wa Msalaba Mwekundu kwa ajili ya kupelekwa nchini Israel. Katika mabadilishano ya leo Alhamisi, Januari 30, 2025, Hamas imeanza kwa kumwachia Agam Berger mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni miongoni mwa wanajeshi watano wa jeshi la Israel IDF waliotekwa wakati wa uvamizi wa Hamas nchini humo Oktoba 7, 2023. Wenzake wanne waliachiwa kwenye mabadilishano yaliyofanyika Jumamosi iliyopita. Mateka wengine wa raia wa Israel wanaotarajiwa kuachiliwa leo kutoka mikononi mwa Hamas ni Arbel Yehoud mwenye umri wa miaka 29 na Gadi Moses mwenye umri wa miaka 80. Lakini pia katika mabadilishano hayo Hamas itawaachia raia watano wa Thailand waliotekwa kwenye mashamba ya matunda nchini Israel. Wakati wa kuachiliwa kwa Berger, wapiganaji wa Hamas waliojihami kwa silaha na kufunika nyuso zao kwa vitambaa vyeusi wameonekana wakipanga mistari huku raia wa Gaza wakishangilia kumuona mwanajeshi huyo anaachiwa. Huko Israel, mamia ya raia wamekusanyika katika mji mkuu wa Israel, Tel Aviv, huku wengine wakishangilia baada ya kumuona Berger anapunga mkono kupitia televisheni kubwa inayoonyesha mabadilishano hayo mubashara kutoka Khan Younis, Gaza. "Agam Berger, tunakusubiria nyumbani leo," wamesema umati huo ulioko eneo la Tel Aviv. Tofauti na mabadilishano ya Jumamosi, mabadilishano ya leo yatafanyikia maeneo tofauti tofauti kutokana na mateka hao kushikiliwa na vikundi tofauti vilivyoko chini ya kundi la Hamas. Wengine wataachiwa na kukabidhiwa lilipo jengo ambalo IDF ilitekeleza mauaji ya kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar mjini Khan Younis, Gaza nchini Palestina. Mateka hao ni waliokuwa chini ya uangalizi wa wapiganaji wa kundi la Islamic Jihad lililoko chini ya mwamvuli wa Hamas nchini Palestina. Israeli inadai raia nane ndio wanashikiliwa mateka na Hamas, wawili kati yao wakihofiwa kuwa wameshauawa na watano wataachiwa leo. Malipo ya Israeli kwa Hamas kuwaachia mateka hao ni kuachiwa kwa Wapalestina takriban 110, wakiwemo watoto 30 waliokuwa wakitumikia adhabu mbalimbali ikiwemo kusubiria adhabu ya kifo ama kifungo cha maisha jela kwenye magereza mbalimbali nchini Israel. Mbali na watoto hao, Israeli pia inatarajiwa kumwachia huru Zakaria Zubeidi ambaye ni kiongozi wa zamani wa kundi la Hamas ambaye aliwahi kutoroka gerezani nchini Israel mwaka 2021 kisha kukamatwa tena na kurudishwa gerezani. Awali Israeli ilitoa taarifa ikisema kuwa Yehoud alipaswa kuachiwa Jumamosi iliyopita. Hata hivyo, jitihada hizo ziligonga mwamba. Marekani, Qatar na Misri ndiyo mataifa yaliyoratibu makubaliano ya kusitishwa kwa vita hiyo baada ya mapigano hayo kudumu kwa miezi takriban 15 kati ya kundi la IDF dhidi ya wapiganaji wa Hamas. Jumatatu, Wapalestina waliokimbia Gaza kuepuka mapigano walianza kurejea kwenye makazi yao ambayo sasa ni magofu, huku ikikadiriwa kuwa hadi kufikia jana takriban Wapalestina 500,000 walikuwa wamesharejea Gaza kaskazini nchini Palestina. Katika awamu ya kwanza ya makubaliano hayo, Hamas inatarajia kuachia mateka 33 wa Israeli walioko Gaza, huku Israeli ikiwaachia raia zaidi ya 2,000 wanaotumikia vifungo kwenye magereza mbalimbali nchini Palestina. Israeli pia ilitoa taarifa kwa umma wiki iliyoisha kuwa Hamas imethibitisha kuwa mateka wanane wanaotakiwa kuachiwa huru wameshafariki na tayari familia zao zimeshajulishwa. Hata hivyo, shirika la ujasusi la Israel la Shin Bet limewaonya raia wa Gaza kutoshangilia sana kwa kile ambacho limedai kuwa endapo kutakuwa na ukiukwaji wa makubaliano hayo, taifa hilo halitosita kuanzisha mapigano upya katika eneo hilo. Hadi sasa vita ya Israel na Hamas imesababisha vifo vya raia wa Palestina zaidi ya 47,303 huku zaidi ya 111,472 wakijeruhiwa tangu Oktoba 7, 2023. Wakati huo huo, raia 1139 wa Israel waliuawa nchini Israel wakati wa uvamizi wa Hamas na kusababisha watu zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka wakiwemo wanajeshi wa IDF. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mabadilishano kati ya kundi la Hamas dhidi ya serikali ya Israel. Jina langu ni Mgongo Kaitira.